Madarweshi, utamu wanaopata pale wanapoongea na Mola wao. Unaweza ukamsikia mtu anaongea na Mola wake akasema huyu amepita maneno hatari, na Mola wao amewaambia zamani, yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah hukunjua mikono yake kwa waliofanya dhambi usiku, wakati wa mchana wapate kutubu, na hukunjua mikono yake wakati wa mchana waliofanya dhambi usiku wapate kutubu. Kila wakati anakuandama Mwenyezi Mungu, yuridu an yatuba alaikum. Utamu wa wale wanaofanya ibada sana huupata wakati wa kunong'ona na Mola wao. Ya man yujibu dua almuttar fi dhulami ya kashifa ad-durri wal balwa ma'a as-saqami qad nama ahlu wafdika inda baitika wantabahu wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami in kana ahlu at-tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkarami. Mmoja huyo katika madarweshi anasema na Mola wake subhanahu wa ta'ala, ameenda zake baada ya mishwarun tawil fi ma'siyati llah, kakutana na watu, kazi yake kukaba watu. Kuna watu kazi yao kukaba watu, na huyo alikuwa mmoja, kazi yake kukaba, ni qati'u tariq, mkabaji. La ilaha illa Allah. Unaona vituko katika ulimwengu wa wakabaji. Anasema bwana mmoja alikuwa akisafiri katika ardhi ya Hijaz, kakutana na kundi la maharamia, kundi la maharamia. Akamwambia, toa kila ulichokuwa nacho upate kusalimika, usitufanye tukapata tabu ya kutafuta kila pahali. Bwana akatoa kila alichokuwa nacho kawapa. Khudhu anni kulla shay'in dharuni arji'u ila auladi ghaniman saliman, niacheni nirudi nyumbani salama, chukueni kila kitu. Asema alikuwa na hela, alikuwa na chakula, alikuwa wakachukua kila kitu, chakula kile wakaanza kula wale maqutai turuq, wana njaa, kapiga chakula. Sasa mmoja wao kakaa pembeni anawatizama wenzake tu, akawa anashangaa, akamfuata, hana wasiwasi tena, washachukua kila kitu walichokuwa nakitaka wameshachukua. Akamuuliza, lima la tusharik ashabaka fi ta'am, mbona huli nao wenzako? Akamwambia, inni saimun, mimi nimefunga. Mngekuwa mnajua kufunga nyinyi mngeniibia. Na watu wengine, mtu yuko baa, analetewa kuku, anauliza kwanza kachinja nani huyu? Sio mnaleta leta tu hapa, si Waislamu bwana, sio mnaleta vibudu hapa, kachinja nani huyu? Kama huyu ungekuwa unajua kachinja nani, haya hapa ba ungekuja kwanza wewe. Maanake huwezi kunadhifisha kanzu kwa kutumia mkojo abadan, hata siku moja. Sasa ikiwa umefika mpaka hapo unataka kulewa, alafu unauliza kachinja nani? Maanake Muislamu alochinja au mtu ambaye si Muislamu? Mwingine anaingia katika supermarket anatafuta label halal halal, vile vyakula vimepigwa halal halal, hii si halal, hii si halal, anachukua halal, anachukua halal, mwisho anachukua na wine anapack katika. Sasa wine ni halali, chakula kingine halali anatafuta. Wewe unanitafuta nikwambie nini mtu ambaye mmenipora alafu unasema umefunga? Unafunga nini? Akaambia, mimi pamoja na kwamba nafanya kazi hii, lakini nauacha mlango mmoja kati yangu na Mola wangu, wakati wowote niingie nikamtafute Mungu wangu, sio nafunga milango yote. Hata kama naasi, lakini Mungu namjua.
Mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mlango huo ni upite, na Mungu akimjalia mtu anarudi kwa Mola wake. Sasa karudi mmoja katika qutai turuq, akaenda zake Makka. Kufika mbele ya Al-Kaaba, fataallaqa biastari al-Kaaba, ametaallaka, amekamata ile nguo za Al-Kaaba, ukuta ule, analia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kijana, usikate tamaa. Aya ametusomea hapa, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Kijana, usikate tamaa, usiseme mimi hata Mungu hawezi kunisamehe tena kwa niliyoyafanya mimi, niacheni tu, nimefika katika no point, no return, siwezi tena, point of no return, nuqtatu la auda, siwezi kurudi, bora niendelee tu. La, hata kama ulikuwa nani, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Hata ulikuwa maarufu kwa maasi, Ibilisi hajawahi kuyafanya, umeyafanya wewe, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Ametaalaq, anamuita Mwenyezi Mungu, anasema ya man yujibu dua almutarri fi dhulami, ewe mwenye kuitikia mwito wa yule aliyesongeka na dhiki akakuhitaji, ukamwitikia dua yake katika kiza, miongoni mwa viza vya ulimwengu, kiza tororo, hakuna mwangaza, lakini unanisikia. Ya kashifa dhur, ewe mwenye kuondoa madhara, shida, walbalwa, na balaa mbalimbali, maa saqami, pamoja na maradhi, niondolee hayo. Idha saalta fasalillah wa idha sta'anta fasta'in billah, mwelekee Mwenyezi Mungu, sema naye. Utamu unapatikana hapo katika kuongea na Mwenyezi Mungu. Almunaja. Qad nama ahlu wafdika, wageni wako ya Rabbi wamelala. Amenyanyuka usiku, wale mahujaji wengine wamelala. Anawambia qad nama wafduka haula baitika, pembezoni mwa nyumba yako ya Rabbi wageni wamelala hawa, watu wamelala hapa, kila mmoja anakoroma. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe najua hulali. Mwenyezi Mungu halali, ndugu zangu. Inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lillahi an yanam, sio sifa yake hiyo, sio sifa yake. Yuko macho wakati wote. Angekuwa analala, kuna wakati watu wangemhitajia hapatikani. Kuna bwana mmoja anaabudu masanamu yaliyochongwa. Siku moja Mungu wake amevunjika, ikabidi aende kiwandani kutafuta Mungu mwingine. Kafika pale, bwana, nimekuja nichongee tena Mungu wangu. Kaambia nipe dakika 5, kaa pale msubiri. Kakaa pale dakika 5 anamsubiri Mungu wake. Yule jamaa mchongaji kamkanyaga baina ya miguu yake miwili ili apate kutoa nakshi, pua, macho, ili amchonge vizuri. Mungu anakanyagwa baina ya miguu miwili, na we unaona unamsubiri Mungu wako kwenda kufanya ibada. Sasa zile dakika 5 zile za kumsubiri na 10 zile, ukiwa na matatizo utaelekea wapi kama Mungu ndo unamsubiri pale? Lakini wewe hulali ya Rabbi, Mungu wetu halali. Musa anamuuliza, ya Rabbi ala tanam, Rabbi vipi hulali? Ya Musa, hebu chukua glass, hebu chukua kopo, tia maji. Kachukua kopo na maji, kakaa. Mwenyezi Mungu akampa usingizi Musa, kopo likadondoka na maji yakamwagika. Akamwambia Musa, umeona nini? Akasema hey, basi ingenipata usingizi mimi mbingu zingekuangukieni juu ya vichwa vyenu, mngekufa nyote. Sasa ingekuwaje tena? Hapa hakuna kulala. Hiyo si sifa yake Mwenyezi Mungu, hii ni sifa ya udhaifu tuliokuwa nayo sisi. La yanam, sio kulala tu. A'dhamu ayatin fil Quran inasema Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sio kulala tu, ile pepezi, ule kusinzia, ile kusinzia Allah subhanahu wa ta'ala hakumpati, hasinzii.
Pate kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi qad nama wafduka haula albaiti muntabihan wantabahu, na wengine wameamka kama mimi. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe hulali ya hayyu ya qayyum, ewe ulo hai mwenye kujisimamia mambo yake mwenyewe. Sasa anamwambia in kana ahlu tuqa fazu bima amilu, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa matendo yao mazuri walioyatenda, faman yajudu ala alasina bilkarami, sisi tulokuwa asi sana twende kwa nani? Sisi wenye madhambi makubwa tukimbilie wapi? Jawabu, fafirru ila Allah, nyote kimbilieni kwa Allah, nyote ni wa Allah na Allah atakubali. Inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi ma lam yugharghir, kama jua halijenda likachomoza kutoka maghrib likarudi mashariki, bado mlango wa toba umefunguliwa. Usikate tamaa we mama, usikate tamaa baba, usikate tamaa kijana, usikate tamaa, rudi kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyesema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Mwenyezi Mungu furaha yake huwa kubwa sana kuliko ile furaha ya yule wakati wewe unarudi kwake. Mwenyezi Mungu anasema alima abdi annahu la yaghfiru dhunuba illa ana, mja wangu amejua kwamba hakuna mwenye kusamehe madhambi haya isipokuwa mimi, na mimi namwambia. Na ndiyo maana ikaletwa siri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisoma hizi aya unaipata aya imewekwa pale katikati kati ya ayatu siyam. Allah anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun ila akhir al-aya. Kwa nini aya inayozungumzia saumu mwanzo, aya inayozungumzia saumu mwisho, katikati kumechomekwa aya inayosema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie niko karibu? Hii haihusiani kabisa na kufunga, ina uhusiano mkubwa kwamba wewe uliyefunga huu hasa ndo wakati wa kunong'ona na Mola wako, lianna lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana dua hairudi. Je, umeshaitoa hiyo dua kuanzia ufunge? Unataka nini? Mungu akufanyie nini tena? Mungu akupe nini tena? Jitahidi mambo haya uyafatilie vizuri, uyatumie ili ufaidike nayo. Basi mmoja anamwambia Mwenyezi Mungu, in kana ahlu tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkaram. Mwingine kule naye anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ayuha almaqsudu fi kulli hajatin ashku ilayka ad-durra faqbal shakawati. Ya Rabb, ewe mwenye kukusudiwa katika kila haja na kushtakia, niondolee nilokuwa nayo, niondoshee mizigo iliyonikabili. Kubali shakwa ninazoleta kwako na matatizo ninayokushtakia, yapokee ya Rabb. Na huyu mwingine naye anaongea na Mola wake, munajat, ndo furaha inapatikana pale, ladhatul abidi. Faqbal shakawati ataitu ilaika bi amalin qabihin radiin. Ya Rabbi, nimekuja amali yangu ni mbovu, mimi sina chochote cha kuringia katika mambo makubwa. Ataituka bi'amalin qubahin wa radiatin, nimekuja na amali mbovu chafu, sina mimi cha kuringia kwamba nitapelekwa pahala pazuri kwa amali hizo, lakini Anasema wama fil wujudi abdun jana kajinayati, na hakuna katika watu aliyefanya makubwa kama niliyoyafanya mimi. Anakiri kwamba nimekukosea ya Rabb. Wal iqraru sayyidul adilla, na mtu akishakiri yeye tena hakuna dalili yoyote ambayo unataka tena. Kishakiri kwamba nimekiri, i'taraf, ameitarifu kwa Mola wake. Sasa anasemaje mwisho? Wama fi lwujudi abdun jana kajinayati atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika aina mahabbati, unanichoma na moto ya Rabbi. Atahriquni binnar ya ghayata almuna, ewe ambaye upeo wa matarajio ni kwako wewe, ile fikra yangu yote ninayemtegemea ni wewe. Ghayata almuna, furaha yangu yote najua inapatikana kwako, hope kubwa nilokuwa nayo ni kwako. Atahriquni binnari ya ghayata almuna, unanichoma na moto. Aina rajai fika, iko wapi hope yangu, matarajio yangu? Aina mahabbati, yako wapi mapenzi yangu kwako? Ya Rabbi, anayekupenda utamchoma. Ya Rabbi, anayekutegemea utamchoma na moto. Anambembeleza Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, usinichome ya Rabbi, nina mapenzi kwako, nakupenda. Mimi ni mmoja katika watu wanaopata ladha wakati wa kunong'ona na wewe, nasema na wewe. Kiingia katika sala kusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakujibu athna alayya abdi majjadani abdi, yote hayo saalani abdi hadha baini wa baina abdi wali abdi ma saal, yote Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nakusikia, unaongea na mimi kila kitu na nakujibu. Ladhatul abidina fil munaja wa ladhatul asqiya fil ihsan, na ladha ya wale wenye kufanya mazuri katika pesa walizopewa na Mwenyezi Mungu wakawa wakarimu, ladha yao ni kufanya ukarimu kwa watu. Kuna watu ndugu zangu wanapata ladha kwa kutoa hela zao kwa ajili ya kuwafanyia watu ihsan, ndio utamu unapatikana hapo. Imamu Layth ibn Sa'd anasema law ya'lam almunfiq aljazaa alladhi yajiduhu indama yunfiq lakana farhatu almunfiq a'zamu min farhati almu'ta. Angelikuwa mtoaji anajua malipo ya kile anachokitoa, ingekuwa furaha ya mtoaji ni kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Leo kati ya anayepewa na anayetoa, nani huwa na furaha sana? Anayepewa. Anayepewa kwa sababu mashaallah, Ramadhani mwaka huu imeingia vizuri, nini 200,000. Furaha yako kwa kuwa umepata siku ile. Yule aliyotoa hana furaha, na saa nyingine huenda pembeni akajuta, da, wamenihamasisha tu pale, lakini nisingetoa chochote. Angalia 200,000 zangu zimeenda bure. Anaona eti zimeenda bure, nimetoa tu pale. Kuna mgeni Othman Maalim kaja pale tena katupa aya zake pale, nikaona bora nitoe, lakini do amenitia hasara kweli kweli. Lakini mpewaji amefurahi. Hii yote ni kwa sababu wale wenye kutoa hawajui kile wanachokipata. Lao Mwenyezi Mungu angewafungulia ingekuwa mambo makubwa. Ndio Laith ibn Sa'd katika biashara yake ya asali, jahazi limekuja limetia nanga, ndani yake kuna baramil min al-asal. Imekuja kibibi kizeri, anasema naomba jurratu asal. Saad anamwambia hapana, hamna asali, jurratu, kikopo changu hichi half lita. Baba macho macho. Baada ya muda akamwambia mfuate huyo bibi, angalia location ya nyumba yake. Mfuata bibi, akamjua nyumba yake iko pahala fulani, akarudi kwa Saad, akamwambia chukua pipa moja mpelekee. Ajaban ya Saad, kwa nini Laith ibn Saad alikuja mwanamke yule anakuomba jurra, umemnyima, sasa hivi unampelekea pipa zima? Anasema naam, kwa sababu yeye aliomba kwa kadri ya uwezo wake na sisi tumempa kwa kadri ya uwezo wetu. Tunajua nini? Tunajua nini thamani ya kutoa. Sisi tunatoa kwa kadri ya uwezo wetu. Ndugu zangu, kuna mtu anakuja anakuambia, bwana, nimekuja kwenye darsa hapa lakini sina nauli ya kurudi, mimi nakaa huko Mbezi, Naomba shilingi 500 tu ya nauli. Mtu anatoa pochi lake limejaa 10,000 10,000, alafu anachakura. Hamna bwana, 500 hamna. Alafu anamuonyesha hamna bwana, bahati mbaya, bahati yako mbaya. Wewe umeombwa 500 ndio unataka kutoa kweli 500 kweli? Pochi limevimba hivyo. Wewe una uwezo wa kutoa zaidi ya hizo, mpe zaidi ya hizo. Hiyo hayo ndio mafundisho ya hawa watu. Yeye kaja kuomba lita moja au nusu, sisi tumempa pipa zima kwa sababu uwezo wake yeye wa kuomba ni pale, lakini uwezo wetu sisi wa kutoa ni zaidi ya pale. Toa zaidi ya uwezo wako. Mwenyezi Mungu haamiliani na sisi kwa vipimo tunavyovifanya sisi. Ndio maana anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kufanya subra ujira wao bila ya hisabu. Ujira mkubwa unapata kwa kusubiri, subra. Na hii ni darsa kubwa tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii kukaa na njaa masaa 13 sio kukaa na njaa bure, ukavumilia ni subra. Kwa hiyo unapata malipo ya subra, na malipo ya subra Allah ni sawa sawa na kukupa open check. Ukikupa open check kwa maana kwamba andika tarakimu unazotaka mwenyewe pale, unashinda ule mshahara wa wale wachezaji wa Arsenal wanaotaka, unaweka mwenyewe moja na maziro maziro yafuatani hata yafike Mbezi Beach, Allah atakupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio tajiri, ni mkwasi, ghaniyul aghniya, atakupa bila hisabu. Ndio maana walioyajua haya walikuwa wakivumilia. Mamun mwenyewe yuko katika shamra shamra, amealika wageni wake, anawaambia waoshe mikono waheshimiwa hapa tule. Kaja jaria, kaja mtumishi wake, kadondosha bakuli la biriani juu ya kichwa chake na nguo msafi mwenyewe, mchuzi wote umemdondokea kichwani, hasira imempanda. Lakini angalia, mtumishi alikuwa anasoma Qur'an vizuri, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha yaqulu wal kadhimina alghaidh. Mwenyezi Mungu anawaambia watu, nyinyi waumini wenye kuzuia hasira zako, yani zuia hasira. Najua umekasirika mbele ya wageni wako, biriani yote imedondoka juu ya kichwa chako, vumilia, zuia hasira zako. Mamun kama huyu amenipata kweli, hapa ndo pahala penyewe. Kamwambia kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu. Kaambia bado ya sayyidi, wallahu yaqulu wal afina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wenye kuwasamehe watu nisamehe. Maanake usije ukazuia hapo hasira, sasa tutaonana wakiondoka wageni, wakiondoka wageni mimi na wewe nisamehe. Baada hapa tena kusiwe na kitu. Kaambia afautu anka, nimekusamehe. Akamalizia akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu barakallahu fik anawapenda watu wenye kufanya wema. Amemalizia na hiyo. Hey, akamwambia basi anta hurrun liwajhi llah, kuanzia leo uko huru, si mtumwa tena, nenda zako. Huo ndo wema ambao naweza nikaufanya. Muislamu akichokoza kidogo tu katika aya anakwenda, akikumbushwa kidogo tu anakwenda. Aya ile imekuja, kila kipengele amekifanyia kazi, anajua nini maana ya subra. Huyu Mamun ana mambo makubwa. Siku moja anamuita mfanyakazi wake, ya ghulam, ya ghulam, ya ghulam. Mfanyakazi wake akashtuka, akamwambia ila kam ya ghulam, kila wakati ya ghulam, ya ghulam. Ghulam nini bwana? Ala yanbaghi li ghulamin an yaakula au yashrab au an yanam. Huyu mtumishi hafai kula, huyu mtumishi hafai kunywa, hafai kulala. Kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam, ya ghulam, kila tukiondoka unaita tu wewe. Kuna watu wengine wafanyikazi wao ndio hivyo hivyo, mpaka mfanyikazi anagoma, ghulam gani hizi? Mamun. Hadithi hii anaisimulia, kisa hiki anakisimulia Abdullah ibn Tariq, Abdullah ibn Tahir anasimulia, anasema fanadhara almamun ilayya, alipoambiwa hili hatufai kula sisi, hatufai kupumzika, fanadhara ilayya almamun, akanitizama, asema wallahi ma shakaktu fi an ya'murani bidarbi unuki, Sikuwa na shaka ataniambia kata shingo ya huyo mtu. Mimi ananijibu hivi mbele ya waheshimiwa hawa, kata kichwa chake. Anasema sikuwa na shaka atasema hivi. Akasemaje? Akasema wallahi innal abda idha ahsana akhlaqahu saa akhlaqu khadamihi, mtu anapokuwa na tabia nzuri watumishi wake wanakuwa na tabia mbaya. Wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, na sisi hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili tuzitengeze tabia za wafanyikazi wetu. Hatuwezi, tutavumilia tu. Subra, subra, subra ni kitu kikubwa. Ladha ya wale wenye kufanya ibada ni katika kunong'ona na Mola wao. Mmoja ananong'ona na Mola wake anasema, qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibati ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu ilayka yadi bidhulli muftaqiran, mpaka mwisho anamuomba Mola wake. Lakini ladha ya hao wenye kutoa ni pale wanapofanya ukarimu kwa watu. Waladhatu li'am al-adha, waladhatu li'am al-adha. Man huwa al-laim? Laim ni mtu aina gani? Kwa Kiswahili fasaha tuseme laim, mjinga, mtu mjinga. Ladha anaipata wapi? Fil adha, anapokuudhi wewe ndo anaburudika. Kuna watu ili afurahi apate ladha akuudhi wewe. Leo nimempata kweli kweli. Nini? Amekuudhi, amekutengezea mikakati mpaka umefika pahali umeudhika. Kuna watu wanapata ladha kwa kukuona wewe umeudhika kweli kweli. Hawa ndo watu liam. Wama aktharahum, ni wengi walioje, wamekuzunguka kila pahali. Yatarabasuna bik, wao wanakumulika na wanatafuta njia zozote wahakikishe wamekuingiza pahali ambapo umekereka. Wapo watu aina hiyo, na usishangae ukawa unafuatwa fuatwa tu nyuma nyuma na watu, upate kujua tu kila pahali unapokwenda, unapoingia, unachokifanya, unafanya shughuli gani. Alhasil ifike pahali wakukere, wakuudhi. Ladhatu liami fil adha wa ladhatu dhalina fil fasadi wal ighwa, na ladha ya wale waliopotea, watu waovu, ladha yao ni katika kupoteza watu. Wewe ukipotea ndio furaha yao. Hii dunia hii kuna watu mahusus kazi yao ni kutengeza vitu vya madhara tu kwa watu. Wewe ulisikia wapi mwanamume akaolewa na mwanamume mwenzake? Hawa wanawake wamekufa, wamekwisha. Tena wengi mpaka wanalalamika sasa, jamani, njoni mtuoe, oweni. Wengine wanalalamika sasa, bwana, ongezeni wake, msing'ang'anie mke mmoja. Wanasema, wanawalilia ulama, waseme toeni fatwa kuwahimiza watu wenu vijana waongeze wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Wanalia wanawake wenyewe. Mwanamke anaona haya, hawezi kuja kukwambia bwana nioe, isipokuwa wachache. Nyinyi ndio mtafute njia za kuwastiri hao. Leo tunaambiwa hao wanawake, pamoja na kwamba wenyewe wanalia kwamba wanakaa wajane hawana waume, eti tunaambiwa tuoe wanaume wenzetu. Na mtu ana fahari yake, hey, this is my wife. Anamuintroduce mwanamume mwenzake, this is my wife. Kitendo ambacho hata wanyama hawafanyi. Ulimwona kuku anampanda kuku mwenzake mwanamume lini uliona? Au mbuzi? Hivi vitu haviko mpaka kwa wanyama. Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi wanaume wanawake, na amewaumbia wanawake wanaume. Kinyume chake tena hapo unatafuta ugomvi mkubwa. Ndo mmoja aliona kundi la wanawake linakwenda, akasimama kwa ajabu, amependezwa, Namna kundi lile linapita. Mungu ameumba kila aina, akasema subhanallah, nisau shayatin khuliqna lana, wanawake ni mashetani, lakini Mungu amewaumba kwa ajili yetu. Yani ameshachukuliwa, ametaalaq. Na kutaalaq ni moja katika daraja tano za mapenzi. Lazima ugande kwanza, hii unaganda kwanza katika yale ambayo Mungu ameyaumba kwa wanawake, taalluq, alafu inakwenda na nyingine na nyingine na nyingine. Hizi namwachia Sheikh Changwalu, atakuja siku nyingine atawaeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi, lakini sema shayatinun khuliqna lana. Anasema a'udhu billahi min sharri shayatin, na Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akarudi mmoja wao akasema, bali nisau rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shumma rayahin, bali wanawake sio mashetani, ni merehani, ni miti yenye kunukia, na nyote mnataka kila mmoja aubusu mrehani. Hakuna mwanamume ambaye yastaghni anin nisa, eti anasema mimi nitabakia tu hivi hivi, sitaki mke, sitaki chochote, nitabakia. Hapana, kuna baadhi ya maradhi hupoi mpaka uoe. Nenda hospitali zote utamaliza, huponi. Na kama kuna mtu hapa ana mwanawe wa kiume ameshatibu kila pahali, lakini anaona haponi, muozeshe mke, atapoa. Na kuna mtu hapa ana mtoto wake wa kike, sijui ana marohani, ana majini, ana subiani, ana jini nani, kama haponi kwa kila dawa ulizompa, mwisho wake muozeshe mume, atapona tu huyo. Kuna baadhi ya maradhi mpaka uolewe au uoe ndio upone. Hayaponi kwa Panadol wala hayaponi kwa drip. Ndoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyofanya mambo yake. Kwa hiyo ndani ya ladha ambayo watu wanazipata, kila mmoja kuna mambo yake ambayo anayapata, lakini wale wenye kupoteza watu wakiona ulimwengu sasa, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, hii ndo ladha wanaipata na furaha yao iko katika kuwapoteza. Ndo Allahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu ay an tanharifu. Ladhatu al-abidina fi al-munajah wa ladhatu al-ulama fi at-tafkir wa ladhatu al-muslihina fi al-hidayah wa ladhatu al-askhiya fi al-ihsan wa ladhatu al-li'am fi al-adha malaimu wa ladhatu al-ashqiya fi al-mushakasa, na utamu wa watu wenye maasia na madhambi wakawa maradhi katika nyoyo zao na uchafu. Wenye maradhi ya aina hiyo, ladha wanayoipata ni katika maasi tu, wanaona raha wanapomaasi Mwenyezi Mungu. Na wengine hutangaza saa mke naye mimi, lakini sina furaha naye, furaha yangu mimi nipate mke wa nje, mwanamke. Furaha yangu ladha yake ni katika mambo tofauti kabisa na yale ambayo mtu wa kawaida furaha anaipata pale. Wewe unatakiwa kubadilika ndugu yangu, usiutii moyo wako na shahawa zako katika kila jambo ambalo unakupeleka. Mwenyezi Mungu atufungulie sisi tuone kheri na tuione shari, kheri tuifuate na shari